Baby.
Ani. Pole kwa uchovu.
Nimechoka.
Leta nikusaidie.
Asante.
Umechelewa wewe?
Baby.
Mbona nyama hujanunua?
Ah, baby ile haijatosha ndo maana mavitu yamepanda bei kama nini huko sokoni.
Okay, shika basi ukanunue mahitaji mengine yaliyobaki.
Ehe, afu baby nimekumbuka.
Nini tena?
Unajua kuna watu washenzi.
Kivipi?
Nilivyoenda pale dukani kwa Mpemba, kuna vitu nilikuwa navihitaji. Alafu ile ilikuwa imepelea. Eti akaniambia twende store, akanipa 10,000. Alafu tufanye mapenzi. Mimi nikakataa.
Mshenzi kumbe yule.
Sana. Akaniambia eti oh, anadondosha tu chini, anadondosha tu 10,000 chini. Nikiinama tu nikiokota anafanya hapo hapo. Nikiinuka tu inakuwa tayari kashamaliza na 10,000 inakuwa yangu.
Kumbe mjinga eh? Kwa hiyo ukinama afu ukiokota pap anakubambia afu ukinuka tu kamaliza hapo hapo.
Eh.
Oh, sasa hiyo haina shida. Kama ni hivyo, yeye ndo ana akili. Sasa ngoja nikufundishe ujanja. Nenda mwambie nimekubali, ila asitupe 10,000, atupe 20,000. Kwa hiyo akitupa, wewe unainama unakuta pap pap, afu unainuka faster kabla hajamaliza kuvua msuruali wake. Kisha unaenda zako kununua mahitaji yako.
Kweli KP wangu?
Kweli wewe rudishie tu hela yangu nenda kachukue kule. Usichelewe kurudi.
Aya, poa, nakuja baby.
Ah baby.
A few moments later.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is not answered. Please.
Vipi? Mbona umechelewa kurudi na anapiga simu yako unaita afu upokee?
Jamani, si ndo nilikuwa naokota hizo hela.
Ndio muda wote huo kuokota 10,000 10,000 mbili tu na kurudi chap. Angalia muda uliotoka na sasa hivi unavyorudi.
Hakutupa 20,000 ya noti, alitupa machenchi chenchi.
Machenji chenji?
Ndio, tena alitupa shilingi 50 50.
Ah, na umeokota zote?
Ndio, nimeokota zote. Usiniulize maswali sana KP, nimechoka.